Ndio maana Makongoro Kwaya nilipoingia mwaka 64 niliamua kuwa na melody ya muziki wa gitaa tofauti na kwaya zingine. Niliunda mwenyewe nikabuni na Mungu akanisaidia, na ndio tunaotumia mpaka sasa. Na wengi wanaojaribu kuiga wachache wanaweza, lakini wengine wanaona ni ngumu kwa sababu niliutengeneza. Ningedhani wanakwaya na walimu pamoja na wanaopiga muziki, hili nalo likumbuke. Sawa, pigeni vinanda sana kwa kila njia mnayoweza. Hilo ni jema kwa sababu ni kisasa. Lakini pia vyombo vile hasa magitaa, mjaribu kurudi mjifunze. Makongoro kwa tulifungua shule, kama hakuna wa kuwafundisha, lakini nadhani wapo wataalamu. Ukiamua hakuna gumu, kwa sababu kwa Mungu yote yawezekana. Hiyo ndio hoja yangu ya leo, ndugu watazamaji na wasikilizaji, na nipende tu kwamba ingawa sio rahisi sana baadhi ya vijana kulipokea haraka, lakini ni ushauri. Ushauri kutoka kwa mzee Mhenga, mwimbaji, mpiga muziki, mtunzi wa nyimbo kwa miaka zaidi ya 50. Kwa hiyo nina haki ya kusema kwa sababu ninayajua na nimeyafanya. Hiki kitu cha kwanza. Nimalizie tu kwa hoja ndogo ya mwisho ambayo ni kwamba katika kwaya zetu tulizo nazo au katika mazingira ya uimbaji wa sasa, kuna kwaya ambazo tuseme ni kwaya au bendi ni za waimbaji wa mtu mmoja mmoja au wawili wawili. Nimejaribu kufuatilia, au kikundi cha watu wachache. Basi nitoe mfano kwa waimbaji wa mtu mmoja mmoja. Hao wanaoimba, mtu kaguswa kaanzisha bendi yake, uimbaji wake binafsi. Baadhi yao nilivyofuatilia wametokana na kwaya fulani ambazo walikuwa wanaimba. Basi bado najiuliza kama yeye ni mhenga, hivi wakati wanatoka kwa zile kwaya kuamua kuanzisha uimbaji wao binafsi, je, wao wanaaga kwenye kwaya zile? Huwa wanaruhusiwa au huwa wanaamua kutoka tu? Na wanapotoka kwenda kuanzisha uimbaji, na washukuru, endeleeni, kwa sababu utumishi ni kwa kila nyanja. Wanapokuwa wamefanikiwa, kuna wengine wanafika mahali wanahitajika kuitwa kuna huko, na pengine wanapata hata msaada kidogo kutoka kwao. Je, wanazikumbuka zile kwaya au kile kikundi kilichomfanya apate huo ujuzi, kuweza hata kuwakumbuka labda kwa shukurani au kwa jambo lolote lile? Hili ni swala ambalo bado sina jibu, lakini pengine mlifikirie kama kwaya ilimfanya yule akafika mahali akaonekana, alafu akatoka akaanza na kikundi chake. Kwa wale ambao ni binafsi hawakuwa kwenye kwaya, naamini wale Mungu atawabariki. Tuendelee kufanya kazi ya Bwana tukiwa pamoja kwenye kikundi cha mmoja, kwenye bendi na kadhalika. Basi ndugu wasikilizaji, nashukuru kwa kuwa mmenisikiliza na tumekuwa pamoja kwa muda huu. Tutaendelea kuongea mada nyingine kwa kipindi kitakachofuata. Asanteni sana.
Asante Mwenga. Asa Mwenga, kweli umetumia vizuri kipindi chako. Basi muda huu tuwakaribisha wanakwaya tena kwa ajili ya wimbo mmoja. Baada ya wimbo tutapata neno la uzima kutoka kwa mchungaji Constantine Thomas Mkandya.
Mahubiri.
Kijana wa leo huyu anapiga kazi.
Basi wanakwaya Makongoro tunawaalika sasa, karibu tena kwa ajili ya wimbo. Hatimaye kama mtangazaji mwenzangu alivyosema kwamba kutakuwa na kipindi cha mahubiri, basi tutakuwa na mwendelezo mpaka hapo tutapokuwa tumehitimisha kwenye saa 12, na wasili tuendelee kuwa pamoja.
Ndio. Ndio. Sawa. Amen, amen. AICT Makongoro Kwaya, karibuni kwa nyimbo Downtown. Mzee, na upo kwenye gitaa. Unaendelea kutazama LCC Makongoro Channel inakutangazia kutoka jijini Mwanza katika kanisa kuu la AICT Makongoro katika kipindi cha Jana na Leo. Jana na Leo. Asante kwa watumishi wa Mungu ambao mnaendelea kuifanya kazi hii. Ndio, ndio. Asante. Asante. Karibu sana waimbaji.
Tunashukuru sana kwa mahubiri hayo ambayo tayari watumishi wa Bwana wametuonyesha.
Ndio mwalimu, hapa tuna watu wengine kutoka Msumbiji, yawezekana hawajaelewa wimbo ulimaanisha nini.
Ndio
Milindimo ni mizuri, lakini nataka ajue maana. Kwa ufupi ni muombe kijana wako wa sasa
aliyewakilisha vijana kwa kifupi, mistari miwili mitatu utafsiri.
awakilishe tu wimbo huu unamaanisha nini kwa Kiswahili. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wimbo huu unamaanisha, kwa mfano tunapoimba Ilikosi ya Wiza, kuna nchi nzuri ambayo Bwana ametuandalia.
Amen.
Amen.
Aha. Basi mtazamaji wangu ameelewa maudhui ya hasa ya wimbo huu wa Kisukuma ambao unasema Elkosi ya Wiza, kama alivyosema mwenzangu, ni nchi nzuri. Ukiambiwa nchi nzuri kwa Mkristo, si unafahamu? Si tunatarajia kwenda wapi? Mbinguni. Ndio nchi nzuri iko imeandaliwa. Kwa hiyo unaiandaa wewe sasa ukiwa mzima. Usitegemee kwamba utaiandaa baada ya kufa. Hakuna hiyo ndugu yangu. Ni sasa ukiwa mzima itengeneze nchi nzuri ambayo tumeandaliwa na Bwana, ambayo haina mchana wala usiku, haina maradhi, haina takataka zote. Kule ni kusifu na kumwabudu Mungu kama tunavyofanya. Asanteni sana AICT Makongoro Kwaya kwa wimbo mzuri wenye ujumbe mzuri. Basi niwape nafasi ya kupumzika kidogo wakati tunajiandaa kupata neno la uzima. Asanteni sana.
Bwana wabariki.